Na vyuo vikuu nchini vimeshinikizwa kutumia utafiti kujitafutia mapato badala ya kutegemea ufadhili kutoka kwa serikali na mashirika mengine ambayo hutoa ufadhili. Kulingana na katibu wa elimu ya juu Dr. Beatrice Inyangala, utafiti unafaa kulenga masuala ya kuleta maendeleo na vyuo hivyo vikuu vinafaa kushauriana na vitengo vyote vya serikali ambavyo vinaweza kuchangia kuhusu jinsi utafiti huo utanufaisha hivyo vyuo.
I urge you to enthusiastically tap into this field, which is our pillar in achieving the bottom-up economic transformation agenda. And again, from all the research projects that you have been implementing in this university, and which I believe is the basis of what you are drawing on to connect internationally, we could see a lot of input and a foundation for the micro and small enterprises.
I think one of the very critical divisions that need to be strengthened through our government is actually RISE division, because through that we'd be able to really strengthen the academic pursuit, academic research, discovering new knowledge, but in the same way creating a pathway for infusing and bringing in other sources of fund.
We need resources. I can guarantee you the government of Kenya has so much challenges that, and that's why actually the international communities and the collaborations come in. The Kenyan government can put all what it can, but within our limits, we are really constrained. And some of the challenges which has made these countries are global in nature. So we need really to put pressure for those who have the money. As I've said, where did they get money to address COVID-19?
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, ila ni kusema asante sana kujumuika nasi kwa taarifa za mbiu ya KTN Jumatano hii. Taarifa zaidi ni mwendo wa saa 1 kama unavyojua, kila siku ya Jumatano ni KTN Leo Jumatano, ikiwa na dadangu Zubeida Koome. Basi endelea kutazama runinga ya KTN News, tukutane saa 1. Mimi ni Mary Atwoli.